Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi alladhi lawlahu ma ihtadayna wala tasaddaqna wala sallayna فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, nako ni kutekeleza yote aliyoyaamrisha na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Ndugu zangu katika iman, katika Ijumaa iliyopita Masjid Aqsa Igoma, tahaddathna haula wujubi llahi wa rasulih, tulizungumza kunako wajibu wa kumpenda Allah tabaraka wa taala na kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anna mahabbatahuma fawqa kulli almahabba wa fawqa kulli shay, na tukaelezea kwamba mapenzi ya kuwapenda hawa wawili Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad yanatakiwa yawe zaidi ya kila unachokipenda na zaidi ya kila kitu. Watahaddathna aidan haula fawaid mahabbati llahi wa rasuli, lakini pia tukazungumzia faida anazozipenda yule atakayempenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anna man ahabba wa anna almuhibba liman yuhibbu muti'u, na tukaeleza kwamba mwenye kupenda huwa ana kawaida ya kumtii yule anayempenda, wa anna almar'a ma'a man ahabba yawm alqiyama, na ya kwamba mtu atakuwa pamoja na ampendaye siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiwa na mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, pia ukawa na mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama yatakusukuma mapenzi haya uwe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa wewe wampenda mtume utatekeleza yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini itakuwa ni sababu ya kujiepusha na yote aliyotukataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya leo ndugu zangu katika imani, tutazungumzia alamatu hubbi rasul, alama za kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa unazo alama hizi, basi wewe utahesabika kuwa ni muhibbu rasul, ni miongoni mwa wale wenye mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dalili hizi kad tahaddatha anha ulamaul umma, wamekwisha zielezea wanawazuoni wa umma huu. Fa ala sabili almithali, kwa mfano Alqadhi Iyadhi rahimahullah, yeye anasema wa min mahabbatihi, Na miongoni mwa mapenzi au miongoni mwa alama za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nusrati sunnatihi, ni kunusuru mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watamani hudhuru hayatihi, na mtu atamani lau angekuwepo wakati wa uhai wake. Fayabdhula nafsa wal mala dunahu sallallahu alaihi wasallam, ili apate kutoa nafsi yake na apate kutoa mali zake kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio mwenendo waliokuwa nao maswahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawaoni tabu kusacrifice maisha yao, walikuwa hawaoni tabu kusacrifice mali zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini walikuwa wakifanya hivyo? Kwa kuwa walikuwa na mahaba na Allah tabaraka wa Taala, lakini walikuwa na mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika iman, i'lamu anna mahabbata ar-rasul alayhi salam, jueni kwamba mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iradatu ta'atihi wa tarku mukhalafatihi, ni kumtii katika yale aliyokuja nayo na kujiepusha na kwenda kinyume na yale aliyoyafundisha. Wa hiya min wajibati lislami, na hayo ni katika mambo ya wajibu katika dini yetu hii ya Uislamu. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, chochote alichokuleteeni mtume basi kichukueni, na chochote alichokukatazeni kiacheni. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametumia ma, na watu wa lugha wanasema ma ni lafdhu min alfadhi lumumi, ni tamko miongoni mwa yale matamshi yenye kukusanya kila alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kujali kinatoka ndani ya Qur'ani au katika mafundisho yake yeye mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokuja nacho mtume tunatakiwa tukichukue, kwa sababu miongoni mwa vile alivyokuja navyo mtume vipo ambavyo ni wajibu, lakini vipo ambavyo ni sunna. Kwa hiyo iwe ni sunna, iwe ni katika mambo ya wajibu, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ametumia ma ambayo ni lafdhu min alfadhi lumumi, ni tamko miongoni mwa matamshi yenye kukusanya kila alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni katika mambo ya wajibu au katika mambo ya sunna, tunatakiwa tuyafuate. Na kwa sababu mambo ya sunna ni miongoni mwa ihsani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha watu wafanye uadilifu na wafanye ihsani. Na watu wa usulul fiqhi wanasema wal amru yaqtadhi al wujub illa idha jaa ma yusrifuhu 'anil wujub, kila amri iliyokuja ndani ya Qur'ani au iliyokuja katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inahukumilia wajibu, isipokuwa litakapokuja lile jambo ambalo linaiondosha ile amri kutoka kwenye wajibu. Kwa hiyo mambo ya sunna ni miongoni mwa yale mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Hivyo basi, miongoni mwa alama za mapenzi yetu kwa mtume, nusratu sunnatihi, ni kunusuru mwenendo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wanawazuoni wamefanya utafiti wakagundua min alamati hubbi nabii alkarim, miongoni mwa alama za kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mambo manne. Jambo la kwanza wakaeleza wakasema, alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa na pupa ya kumuona mtume, pia uwe na pupa ya kusuhubiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu faqduhuma ashaddu min faqdi ayi shay'in akhar fi dunya, na iwe kuyakosa haya mambo mawili kwa mtu ni jambo zito kuliko kukosa kitu kingine chochote katika dunia hii. Sasa wewe mwenyewe watakia ujifanyie tathmini. Je, uliwahi kukaa hata siku moja Ukatamani kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Uliwahi kukaa hata siku moja ukatamani kusuhubiana na Mtume? Leo Mtume hayupo, suala la kumuona ni zito, labda ufanikiwe kumuona kupitia ndoto, lakini kusuhubiana na Mtume kadhalika ni jambo zito, kwa sababu Mtume hayupo, lakini una uwezo wa kusuhubiana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, umekaa ukatafakari juu ya hilo la kusuhubiana na mwenendo wa Mtume, kwa sababu Mtume mwenyewe hayupo? Kwa jambo la kwanza, ili uonekane kuwa wewe una alama, una dalili za mapenzi kwa Mtume, alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi, ni kuwa na pupa ya kumuona Mtume na kusuhubiana na Mtume. Wayakunu faqduhuma ashaddu min faqdi ayi shay'in akhar fi dunya, na kuyakosa haya mambo mawili, jambo hilo liwe ni zito kwako wewe kuliko kukosa kitu kingine chochote katika dunia hii. Jambo la pili ambalo ni miongoni mwa dalili na alama za kuwa na mapenzi kwa Mtume, istidadu tammu libadhili nafsi wal mali dunahu sallallahu alayhi wasallam, uwe na maandalizi yaliyotimia kwa ajili ya kutoa nafsi na mali kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunasoma katika tarehe namna maswahaba wa Mtume walivyokuwa tayari kusacrifice nafsi zao, walivyokuwa tayari kusacrifice mali zao kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, imewahi kukupitikia wewe hata siku moja ukakaa ukafanya tathmini ya kwamba moyo wako uko tayari kutoa nafsi na kutoa mali kwa ajili ya mtume? Ikiwa halijawahi kupita jambo hili, halijawahi kutaraddadi katika moyo wako, huenda wewe una mapungufu katika mahaba juu ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la tatu miongoni mwa alama za mapenzi kwa mtume, imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi, ni kutekeleza amri zake zote na kujiepusha na yale aliyoyakataza mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kawaida mtu kimwambia afanye jambo fulani katika dini, anakuambia hiyo si sunna tu, kana kwamba sunna haina umuhimu, haina mchango wowote kukufanya wewe ukaepukana na adhabu zake Allah na ukaipata janna. Nikuambieni kitu kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowakusanya viumbe katika uwanja wa hesabu, na baada ya kuwa yametazamwa matendo yako kukaonekana kwamba kuna mapungufu katika mizani, huwa kunatazamwa, je, kuna sunna yoyote aliyoifanya? Kama ipo, inachukuliwa, inajaziwa katika mizani, inakuwa ni sababu ya ule upande wako wa kheri katika mizani kuwa na nguvu, na inakuwa ni sababu ya kuingia janna. Kwa hiyo tumekuwa tuna kawaida ya kudharau mambo ya sunna. Sunna si jambo la kudharau. Miongoni mwa alama za mapenzi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi, ni kutekeleza amri zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na yale aliyoyakataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la nne, nasru sunnatihi, ni kunusuru mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawazuoni wanasema man tawaffarat fihi tilka alalamat, yeyote ambaye zitakamilika alama hizi nne nilizozitaja, falyahmidillah azza wa jalla ala hubbihi lilhabibi alkarimi sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa anyanyue mikono na amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kuwafikiwa kuwa na mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasaluhu thibata alaihi, na amuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ithbati kuendelea kuwa na mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman faqadaha kullaha au ba'daha, na yoyote atakayezikosa alama hizi nne nilizozitaja, kuwa na pupa na kusuhubiana na mtume na kuwa na pupa ya kumuona mtume na kufanya maandalizi yaliyotimia kwa ajili ya kutoa nafsi na mali na kunusuru mwenendo wa mtume na kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake, yeyote atakayezikosa alama hizi nne nilizozitaja au akakosa baadhi ya haya mambo manne, falyuhasib nafsahu qabla an yuhasaba fi yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mtu huyo anatakiwa aihesabu nafsi yake kabla ya kuhesabiwa siku ya Kiyama, siku ambayo hatofaliwa mtu na mali zake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, Isipokuwa yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo mkunjufu. Wala yakhfa ala Allahi fihi min shay'in, na wala mtu asije akajidanganya ya kwamba ana uwezo wa kumficha chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake kuna baadhi ya watu wanadai mapenzi kwa mtume kwa ndimi zao, lakini wallahi walioyaficha kwenye nyoyo zao ni makubwa zaidi. Hawana alama hata moja inayoonyesha kwamba huyu ana mapenzi na mtume. Yaani ukimchukua kwa matendo anayoyafanya, halafu matendo ya mtume ukayaweka upande mwingine, wallahi ni kitu ambacho ni different, ni tofauti kabisa. Sasa uelewe kwamba hakuna unaloweza kumdanganya au kumficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yufakiru wala yuhawilu annahu yakhda Allah wal mu'minin, wala asije akajaribu na kufikiria ya kwamba anaweza akamdanganya Allah na waumini. Fa inna sa'i ila mukhada'ati Allahi azza wa jalla, hakika yoyote anayefanya juhudi ya kutaka kumdanganya Allah, fala yakhda'u illa nafsahu, hakuna anayemdanganya isipokuwa anaidanganya nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum, wanajaribu kumdanganya Allah na kuwadanganya wale walioamini, na hawamdanganyi chochote isipokuwa wanazidanganya nafsi zao na hali ya kuwa hawajui. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana tuwe na pupa ya kusuhubiana na mtume, na kusuhubiana na mtume ni kusuhubiana na mafundisho yake, lakini tuwe na maandalizi yenye kutosha kutoa nafsi zetu na mali kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila alilolifundisha mtume tulifanye, na lile alilolikataza mtume tuepukeni nalo, lakini kubwa zaidi tunusuru mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfiq, kwani yeye ndiye waliyu tawfiq. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika hutuba ya pili, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Katika hutuba ya pili sanatahaddathu bitawfiqi Allah taala an tilka alalamat min khilali hubbi as-sahabati radhiyallahu ta'ala anhum lilhabibi al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tutazungumzia kuhusiana na alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam walizokuwa nazo masahaba. La'alla Allah yuslih ahwalana wa yahdina ila sabili rashad. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia alama hizi walizokuwa nazo masahaba wa Mtume, huenda Allah akatengeneza hali zetu na akatuongoza katika njia iliyonyooka. Tukianza na alama ya kwanza, alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi, kuwa na pupa ya kumuona mtume na kuwa na pupa ya kusuhubiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, huyu hapa Imam Bukhari Allah mrehem, yarwi lana haditha an ummi al-mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anatupokelea hadithi kutoka kwa ummu al-mu'minin Aisha mkewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha anahadithia anasema, bainama nahnu yawman julus, siku moja tulikuwa tumekaa fi baiti Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, katika nyumba ya Abu Bakar, fi nahari dhahira, ulikuwa ni mchana wa jua kali. Idh qala qailun li Abi Bakar, tahamaki ghafla, akasema msemaji kumwambia Abu Bakar, hadha rasulullah, huyu hapa mtume wa Allah, mutaqanni'an, anakuja hali ya kuwa amejifunika kichwa chake, fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha, tena anakuja katika saa ambayo hatukuzoea kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam akija katika saa hiyo.
Faqala Abu Bakar, pale pale Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akasema, fidaun lahu abi wa ummi, niko tayari kumtoa fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini maneno haya anayazungumza Abu Bakar? Lianna mahabbatahu ila rasulillah fawqa kulli almahabba wa fawqa kulli shay, kwa sababu mapenzi yake Abu Bakari kwa Mtume ni zaidi ya kila anachokipenda na ni zaidi ya kila kitu. Ndiyo maana anasema fidau lahu abi wa ummi, niko tayari kumtoa fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Bakari akasema, wallahi ma jaa bihi fi hadhihi saa illa amru, ninamuapa Mwenyezi Mungu hakuna kilichomleta katika saa hii isipokuwa kuna jambo, lazima kutakuwa kuna jambo ambalo limemleta. Qalat Aisha, anasema fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastadhana faudhina lahu, akabisha hodi akaruhusiwa kuingia. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale akamwambia Abu Bakar, tutoke kidogo, kuna jambo ambalo nataka kunong'ona na wewe. Abu Bakar akamwambia, innama hum ahluka ya Rasulullah, hawa waliomo humu ni ahali zako, ni familia yako ya Rasulullah. Hakuna jambo lolote la makruhu ambalo litakufika wewe endapo utazungumza mbele yako. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, fa inni qad udhina li fil khuruj, hakika mimi nimepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nihame Makka niende Madina. Pale pale Abu Bakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sahaba ya Rasulullah, ninaomba nisuhubiane na wewe ewe Mtume wa Allah. Ndio tunakuja katika ile alama ya kwanza, alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi sallallahu alaihi wasallam. Alama za kumpenda Mtume ni kuwa na pupa ya kusuhubiana na Mtume, ni kuwa na pupa ya kumwona Mtume. Wa yakunu faqduhuma ashaddu min faqdi ayi shay'in akhar fi dunya, na kuyakosa haya mawili iwe ni zaidi ya kukikosa kila kitu katika dunia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwamwambia Abu Bakar, fa inni qad udhina li bil khuruj, nimepewa ruhusa ya kuhama Maka kwenda Madina. Cha kwanza Abu Bakar anachokiomba kwa Mtume, anamwambia as-sahabatu ya Rasulullah, ninaomba nisuhubiane na wewe. Tena anapeleka maombi haya kwa Mtume bila kumtaka ushauri mke wake au baba yake au mama yake au familia yake, kuonyesha kwamba mapenzi haya fauka kulli almahabba wa fauka kulli shay. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Abu Bakar, nimekukubalia kusuhubiana na mimi. Watu wa tarehe wanasema walam yakuni siddiqu bighafil amma huffa bihi hadha safaru min almakhawifi walmakhatir. Abu Bakari sio kwamba alikuwa ameghafilika kutambua yale mambo yaliyokuwa yameizunguka safari hii, miongoni mwa mambo yenye kutisha, miongoni mwa mambo ya hatari yenye kuogopesha. Alikuwa anajua kwamba Mtume anatafutwa au wawe. Sasa yule anayetafutwa kuuawa ndiye ataka asuhubiane naye. Ina maana yuko tayari kusacrifice maisha yake kwa ajili ya mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mfano leo mtu anatakiwa auawe, halafu wewe unataka usuhubiane naye, jambo ambalo akiuliwa yeye na wewe utauliwa. Lakini namna walivyokuwa na mahaba maswahaba kwa Mtume, walikuwa hawajali vitu kama hivyo. Na ndio utamkuta Saidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha anakubali kulala katika kitanda cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Analala kwenye kitanda cha yule ambaye anatakiwa auliwe. Ilikuwa inawezekana wale waingie wamvamie bila kutazama huyu ni nani, lakini kakubali kulala mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasifia kitendo hiki ndani ya Qur'ani, akasema wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah wallahu raufu bil ibad. Miongoni mwa watu yupo ambaye anakubali kuiuza nafsi yake, anakubali kuitoa sadaka nafsi yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Hivi ndivyo yalikuwa mapenzi ya maswahaba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Abu Bakari hakuwa ameghafilika ya kwamba safari hii imezungukwa na mambo yenye kutisha, mambo ya hatari.
Walakini pamoja na hivyo, lam tuathir au tuqallilu min raghbatihi fi suhbati alhabibi alkarim, hilo halikumpunguzia ile raghba, mapenzi ya kusuhubiana pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha anahadithia Saidina Abu Bakar Siddiqi alipokubaliwa kusuhubiana na mtume, pale pale macho yake yakawa yakidondosha machozi. Bibi Aisha anasema sijawahi kumuona mtu analia kwa furaha isipokuwa siku hiyo. Abu Bakar alikuwa analia kwa sababu ya furaha ya kukubaliwa kusuhubiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo alama ya kwanza. Lakini alama ya pili, istidadu tam libadhli nafsi wal mali dunahu, lazima uwe na maandalizi yaliyotimia kuitoa nafsi na kutoa mali kwa ajili ya mtume. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahamasisha masahaba wake watoe sadaka. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akaenda nyumbani, akaja na fuko ambalo limejaa pesa, akalibwaga mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Sayyidina Umar, kam abqaita li ahlika ya Umar, umebakisha kiasi gani kwa ajili ya familia yako? Umar ibn al-Khattab anasema mithlahu, nimebakisha mfano wa hizi nilizozileta. Yani mfano leo mtu uende benki ukatoe nusu ya mali uilete, utoe sadaka kwa ajili ya kuendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo alivyofanya Umar ibn al-Khattab. Mtume anamuuliza umewabakishia kiasi gani ahli zako? Anamwambia mithlahu, nimebakisha mfano wa hizi nilizoleta. Muda kidogo akaja Saidina Umar ibn al-Khattab na fuko la pesa akalibwaga pale mbele ya Mtume. Mtume anamwambia Abu Bakar, hizi ni mali nyingi sana, kama abqaita li ahlika, umewabakishia kiasi gani ahli zako? Saidina Abu Bakar Siddiqi anasema abqaitu Allah wa rasulah, nimembakisha Mwenyezi Mungu na mtume. Hawa ndio walikuwa wana istidadu tammi libadhli nafsi wal mali, walikuwa wana maandalizi yaliyokamilika kutoa nafsi zao na kutoa mali zao kwa ajili ya kuiendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa wana mahaba na mtume, tena mahaba yao yalikuwa ni fauka kulli mahabba wa fauka kulli shay, ni zaidi ya kila wanachokipenda na ni zaidi ya kila kitu. Tazama Saidina Abubakari anaondoka na mtume kwenda Madina, wanafika mahala wanaingia katika gharu Thauri, na huku Makureishi wanamtafuta mtu anayejua kufuatilia nyayo. Wanaondoka wakiwa wamebeba silaha, wanafanikiwa kufika katika gharu Thauri. Yule mtaalamu wa kufuatilia nyayo anasema, majawaza sahibukum hadha alghar, jamaa yenu hajavuka kwenye pango hili, yupo mahala hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakari wakiwa kwenye pango. Na hapa nataka kuonyesha namna ambavyo masahaba walikuwa tayari kusacrifice maisha yao, lakini kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghafla wanamsikia kijana wa Kikuraishi anasema, halumu nandhuru ila alghari, jamani njoeni tutazame ndani ya pango, huenda huyu bwana akawa humu. Umayya ibn Khalafi akamjibu yule bwana akamwambia, hal la tara al-ankabuta kad ashasha fi babihi, we huoni kuna buibui ameweka utando kwenye mlango wa pango? Innahu la aqdamu min miladi Muhammad, hakika utando huu uko siku nyingi kabla hata ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo Allah anavyowanusuru waja wake. Lakini ghafla Abu Jahali naye anasikika anasema, innahu laqaribu minna, hakika huyu bwana yuko karibu na sisi. Yasma'u ma naqul wa yara ma naf'alu, anasikia yale tunayoyasema na anayaona yale tunayoyafanya. Walakinna sihrahu rana ala absarina, lakini uchawi wake umetufunika macho yetu, tumeshindwa kumuona. Abu Bakar Siddiqi anamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam huku anadondosha machozi, analia. Mtume anamuuliza Abu Bakar, ma yubkika ya Aba Bakar, nini kinachokuliza ewe Abu Bakar? Abu Bakar anamwambia Mtume, ma abki ala nafsi ya Rasulullah, misilili nafsi yangu, walakin makhafatan an ara fika makruha, kinachoniliza mimi nitaona wewe unafanyiwa maudhi, utafikwa na makruhu, huenda mimi nitakuwa sina uwezo wa kukunusuru, wa kukusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, Unawadhaniaje watu wawili ambao Mungu wao ndio, ambao Mwenyezi Mungu ndio watatu wao, unadhani wanaweza wakafikwa na makuruhu ya aina yoyote? Abu Bakari nafsi yake ikatulia, waraha yandhurani aqdama alqaumi tataharaku fawqa alghar, wakawa wakitazama zile nyayo za Makureishi zikitaharuki juu ya pango. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume na mapenzi kwa Mtume, na mapenzi yao yalikuwa ni fauka kulli almahabba wa fauka kulli shay. Na siku zote unapompenda mtu basi utamtii. Ukiwa na mapenzi na Mtume lazima utahuisha mwenendo wako. Utakula kama alivyokuwa anakula, utavaa kama alivyokuwa akivaa, utalala kama alivyokuwa analala, utaamiliana na watu kama alivyokuwa akiamiliana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utajipamba kwa akhlaqi za kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba namna walivyokuwa wakijipamba kwa tabia ya Mtume, walikuwa wakitembea ardhini utazani ni malaika, namna walivyokuwa walikuwa wakipendeza. Hivyo basi ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki tuwe na mapenzi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وقوله الحق المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرضى عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JADAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.